Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kuna video hapa ambayo Zuchu bwana akaweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram, video ambayo inamuonesha Zuchu bwana akiwa na Diamond Platnumz wake hapa, muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Zuchu kama anamchukua chukua hivi video Diamond Platnumz na comment ni nyingi kweli kweli. Baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti hii video, alafu akaweka love nyeusi plus love ya orange, alafu hashtag DZ, manake Diamond na Zuchu. Naona bwana. Au akaja akasema yani hapa niitwe tu mimi kuenda kwamba yani hapa niitwe tu mimi kuandaa maharusi mahamri ya harusi yao, basi inshallah nitayapika yawe matamu kama walivyo wenyewe. Mashallah. Mahamri manake nini? Kwa sababu kwamba na mimi naomba niwe msaidizi wako, nitakuwa napika nazi akili ikae sawa. Kwamba nitakuwa na kuna nazi akili ikae, mpaka akili ikae sawa. Kwa sababu kwamba inshallah ya Rabbi, kwamba ya Rabbi, inshallah ya Rabbi, usijali, subiri hiyo ndoto iive tu mwenzangu inshallah. Zuchu hapa akaja akaweka emoji ya wa makopa baada ya huyu kumwambia kwamba mimi hapa niko nasubiria tu kuwapikia kuandaa mahamri au ndo chakula cha maharusi. Na huyu akaja akasema ndoto yetu Mungu atuone na sisi. Huyu akaja akasema kwamba nakukupa kwamba nakukuna nazi sisi mpaka akili ikae sawa, tupo. Kwa sababu kwamba Zuhura was Zuhura, kwamba Zuhura was Zuhuran, mwekundu ndani kwa ndani. Nilikuambia mie. By the way ni tribe huyo. Zuhura akaja akasema yatakushinda, kwa sababu kwamba Zuhura usipende kuamini huyo mtu, maana kaacha wengi tu, pia ni wazuri kukuzidi wewe. Subiri bado muda wako. So hapo watu wanamwambia kwamba Zuhura asimwamini sana Diamond kwa sababu ameacha wanawake wengi sana. Kwa sababu kwamba mjini msingi kiuno wewe. Kwa sababu kwamba Zuchu dia anaweza kukupataje? Mwanangu please nina shida na wewe. Kwa sababu kwamba we bwana bunenda huko usituharibie mundi eti wazuri. Kila mtu ana uzuri wake babu we. Mchawi ni udambu udambu tu shogangu. Na uwache uoga, jiamini wewe kama wewe. Sasa kwamba kisa Zuchu ni mke wa Bigi ndio umuuzie ile nywele milioni 5. Huku Nandy amenunua Kariakoo 5,000. Nimelia sana mimi, wanamwambia Twaibu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu wewe dada, mimi nakupenda sana. Yaani jamani, wakati wako ni sasa kipenzi tamba. Kwa sababu kwamba wewe dada, mimi nakupenda sana. Yaani wakati wako ni sasa kipenzi tamba, amerudia comment. Huyu akaja akasema pia kwamba endelea kuwepo. Mapenzi ni siri ya watu wawili waliolala uchi. Acha kujipa umuhimu kwenye undani wa watu wawili wanaolala shuka moja. Kwa sababu kwamba kwani kasema anataka kumwamini jamani, yeye anachotaka penzi na huduma ya mambo ya uaminifu sio yake hayo. Kwamba anachotaka ni penzi na huduma, mambo ya uaminifu sio yake hayo. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba huu mwaka ndo mwaka wa mwisho Zuchu. Anasema kwamba tafuta pesa kwa njia halali. Huyu akaja akasema kwamba Diamond fanya mstiri huyo binti bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba walioangalia zaidi ya mara mbili mbili like hapa. Kwa sababu kwamba Lion and Lioness. Huyu akaja akasema pia kwamba wenzako washaoa, wewe kila siku kutoa zawadi tu kwa wenzako. Kwamba bwana Simba wenzake wameshaoa bwana, lakini yeye kila siku ni kutoa tu zawadi kwa wenzake. Huyu akaja akasema kwamba mwanaume unavaaje kwa kwamba unavaaje vya kumeremeta, yani ndo na kuwaga na hasira mno.
Huyo akasema pia kwamba unaendana sana na bibi, unaendana sana na bibi ya, kwamba unaendana na bibi ya P Diddy. Kwa sababu kwamba 50 Cent anaandaa filamu itakayosimulia maisha ya P Diddy na kuirusha Netflix. Huyo akaja akasema mashallah, umependeza. Umependeza, jicho la hasidi liwe mbali nanyi. Akasema kwamba mimi kwa ushauri wangu mmoja kwamba mimi ushauri wangu mmoja kwa Diamond Platnumz, mfunge ndoa, maana mnaendana sana. Huyu akaja akasema kwamba anacheka kama madhuri, anasema kwamba walai sasa huyu Divoice aliyemvarisha hakujua kama ni mweusi jamani ka. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu my favorite role model, confidence kama yote. Kwa sababu kwamba halafu anajiita Muislamu kila siku zinifu tu na anasa. Kwa sababu kwamba Divoice hajaingia mwili tu bado. Kwamba Divoice hajaingia mwili tu bado, ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba who is P Diddy by the way? You can see the oil on. Kwa sababu kwamba mke wa mtu na mkwe, kwamba mke wa mtu na mke wa mtu. Kwa sababu kwamba mapendezana mno mpaka hivi jamani, hapo umemwelewa aliposema mke wa mtu na mke wa mtu. Ni fumbo moja kubwa sana. Kwa sababu kwamba muoe sasa jamani. Kwa sababu kwamba upo na utajiri no one P Diddy. Kwamba upo na utajiri no one P Diddy bwana akafanya watu wajiamini sana. Huyu akaja akasema pia kwamba amependezana sana, I'm in love with you. Yani mpaka mtu akikusema vibaya mimi na panic. Huyu akaja akasema kwamba na nyie mki okay. Huyu akaja akasema pia kwamba sorry Diddy. Kwamba story ya Diddy vipi kaka? Kwa sababu kwamba Divoice mbona kama amemweka kama yatima hapo, naye mshikeni jamani. Kwa sababu kwamba mnaendana kupendezana sana. Diamond muoe Zuchu bwana.
Dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.